Dodoma Women SACCOS maarufu kama Dowosa ni SACCOS iliyoanzishwa na Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kwa lengo la kuwasaidia wanawake kuepukana na adha nyingi ambazo wanazipata katika baadhi ya mikopo na kuwafanya wanawake kurudi nyuma. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023 ikaanzishwa SACCOS hii yenye lengo la kuwainua wanawake kwa kuwakopesha pesa kwa riba ndogo. Hapo awali SACCOS hii ilianza na wanachama wachache na hivi sasa ina wanachama zaidi ya 600 na ina lengo la kufika mbali zaidi. Umefanyika uchaguzi wa viongozi ambao watakwenda kuiendesha SACCOS hii kuifikisha mbali, ambapo walichaguliwa wajumbe wa bodi, kamati ya usimamizi wa chama pamoja na kuwachagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Viongozi mbalimbali waliweza kufika katika uchaguzi huo wakiongozwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Fatma Tofik. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu mengine mengi yaliyoendelea, usiache kusubscribe Ngasa Online TV.
Nimesimama mbele yenu kuomba kura zenu ili niweze kuwatumikia, na namba yangu ni namba 3. Nasema mwanzoni nisije nikasahau, naomba kura zenu.
Vizuri, na ninaamini tutalipeleka gurudumu letu ili vizuri. Naomba kura zenu, ninagombea namba 2. Asanteni sana.
Niko mbele yenu kuomba kura ya kuwa mjumbe wa bodi katika SACCOS yetu ya wanawake wa Dowosa mkoa wa Dodoma. Mimi Elizabeth nimejitoa kwenye nafasi hii kwa sababu najua changamoto mbalimbali zinazowapata wanamama hasa katika kujipatia kipato, mitaji mbalimbali.
Majina ninaitwa Mary Barnabas Bwire Mabaya. Ninagombea nafasi ya kamati ya usimamizi. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yenu, na nakumbuka kwamba wengi tulikuwa wote wakati tunazindua SACCOS, lakini kipekee niwapongeze kwamba ndani ya miezi 9 tumepata wanachama 622. Ninasikitika kwamba wengine hatujajaa ukumbini, lakini nimekuja hapa ninagombea nafasi hii kimsingi kuendelea kusimamia yale malengo tuliyokuwa tumeyaongea na ambao tunatamani kufikia.
Jina langu naitwa Kitolina Kipa, ndio mwenyekiti wa muda wa SACCOS ya wanawake Dodoma, Dowosa. SACCOS hii ilianzishwa na Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi baada ya kuona adha nyingi ambazo wanawake wanazipata kutokana na mikopo ile ambayo wanachukua kwenye taasisi za fedha, na zingine zinawadhalilisha, zingine zinawafanya wavunje ndoa zao, zingine zinawanyanyasa. Kwa hiyo Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Dodoma ikaona kwa nini tusianzishe SACCOS, ambayo SACCOS yetu hii itakuwa inawakopesha wanawake kwa riba ndogo. Kwa hiyo wakaanzisha SACCOS hii tarehe 27 mwezi wa 3 2023. Na kwa bahati nzuri sisi tukawa ndio viongozi wa kwanza wa SACCOS hii, kwamba sisi ndio tuhakikishe kwamba SACCOS hii inasimama, kwa maana ya kwamba tuandae nyaraka zote zinazohusu SACCOS. Kwa hiyo tuliandaa nyaraka zinazohusu SACCOS kama masharti ya SACCOS, sera ya mikopo, sera ya fedha, sera ya rasilimali watu. Baada ya kuandaa hizo nyaraka ndio tukawasilisha kwa mrajisi na SACCOS ikaweza kusajiliwa. Na baada ya kusajili tukaweza kufungua akaunti ya SACCOS benki ya CRDB, na tumetafuta ofisi ya SACCOS iko kwenye barabara ya 9 kwenye jengo la Kana Plaza, ambapo sasa wanachama wanaweza wakaenda kuhudumiwa kwa uhuru zaidi kuliko tulivyokuwa hatuna ofisi. Unasema tukutane wapi, tukutane wapi? Kwa hiyo sasa hivi tuna ofisi. Lakini pia tumeweza kununua samani za ofisi yetu. Tumepata msaada wa Kompyuta. Kwa hiyo sasa tuko computerized. Kwa hiyo tunaweza kutunza data zetu kwa kutumia kompyuta. Data zote za SACCOS tutatunza kwa kutumia kompyuta.
Nashukuru sana. Kwanza mimi kwa majina naitwa Fatma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, lakini na mimi pia ni miongoni mwa wanachama wa hii SACCOS ya Dowosa. Kwa hiyo hii ni hatua tuliyofikia sasa hivi ni hatua kubwa, kwamba kuanzia kipindi cha Machi ambapo ndo imeanzishwa ilikuwa ni kipindi cha mpito, na uongozi tuliokuwa nao ulikuwa ni uongozi wa mpito. Sasa baada ya kufuata zile taratibu zote za ushirika, na kama mlipata taarifa kwamba tuna wanachama zaidi ya 600 na cheti bahati nzuri kimeshapatikana cha ushirika. Kwa hiyo ina maana kwamba zile taratibu zote zimefuatwa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya uchaguzi wa kupata ile kamati tendaji na ile kamati nyingine ndogo, lakini pia mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Bahati nzuri uchaguzi tumeshafanya, kura zinahesabiwa. Kwa sisi tunasubiri kwamba nani ambaye atatoka hapo ameshinda. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba niwapongeze sana baadhi ya wanawake ambao walikuwa na fikra ya kuanzisha SACCOS hii, wakiwemo kina Mama Kitolina Kipa, kuna kina Mama Mary Mabaya na wengine ambao sikuweza kuwataja. Lakini nadhani azma kubwa ilikuwa ni kwamba kuweza kupata SACCOS ambayo mwisho wa siku itawainua wanawake kiuchumi katika mkoa wa Dodoma, badala ya kutegemea ile mikopo umiza. Si ile mikopo ina majina mengi mengi ile ambayo mtu akichukua anatakiwa alipe riba ambayo labda ni 200% au 300%, sijui majina tofauti, sijui kausha damu. Kwa hiyo kupitia ushirika huu mimi naamini kabisa yale maumivu ambayo wanawake tulikuwa tukiyapata basi yatapungua. Na bahati nzuri ni kwamba kwa sababu itakuwa ni chombo ambacho kimesajiliwa, ni chombo ambacho kiko katika mamlaka, kinatambulika kabisa kisheria, wana uwezo wa kwenda kukopa benki kwa ajili ya wanachama wake. Kwa hiyo kwa utaratibu wao na riba yao ambayo ni ndogo, wanachama wanaweza wakafaidika, mwisho wa siku wanaweza kujikwamua kiuchumi. Na sisi tunaamini inawezekana kabisa kwamba na SACCOS yetu na sisi kwa miongoni mwa SACCOS ambayo ni SACCOS bora sana katika Tanzania. Na mwisho wa siku tunaweza tukafungua hata benki ya wanawake, benki ya wanawake wa Dodoma. Ni vitu ambavyo vinafanya nini, vinawezekana.
Kwa majina yangu naitwa Miriam Mutalemwa Mulokos, lakini watu wengi wamezoea kuniita MC Mama Mlokos. Mimi ni mweka hazina wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi katika jiji la Dodoma na viunga vyake. Tunapozungumzia habari ya SACCOS, SACCOS ni mtoto wa jukwaa. Viongozi wa jukwaa tulikaa tukaona kwamba ni vyema na haki tukatengeneza kitu ambacho kitawasababisha wanawake maisha yao yawe ya amani baada ya mikiki mikiki ya hapa na pale na mikopo ya kausha damu, na ndio wazo likatujia kwamba tutengeneze SACCOS, na tuliweza tukajivunia mpaka leo kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia kufika hapa tulipofika, na leo tumeweza kufanya uchaguzi rasmi. Tulikuwa tuna viongozi wa mpito ambao walikuwa wanarasimisha mambo machache machache kuiweka vizuri SACCOS, na hatimaye leo tumefanya uchaguzi na muda si mrefu tutapata viongozi ambao sasa watakaa madarakani kwa muda wa miaka 3. Rai yangu kwa wanawake wote wa Dodoma ni kwamba waachane na mikopo isiyokuwa na tija, wala huwezi kujua huu mkopo umetoka wapi na unadhaminiwa na kina nani. Lakini unapokuja kukopa kwenye SACCOS unakuwa na riba ndogo na unakuwa uko na amani na unafanya shughuli zako kwa amani na kwa uweledi. Tunapozungumzia habari ya uweledi na kwamba na nyumbani kule kwa mume wako kutakuwa kuna amani na watoto watakaa kwa amani, na lengo la SACCOS litakuwa limetimia, na lengo la kutunza ndoa za kina mama katika jiji la Dodoma na viongozi wake litakuwa limefikiwa kwa uweledi wa hali ya juu. Rai yangu kwa wanawake wote na mikoa yote Tanzania, majukwaa yako kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, tunaomba kwamba na wao pia waanzishe SACCOS hizi ili kuendelea kumsababisha mwanamke awe katika mazingira salama, anakopa katika mazingira salama, anarejesha katika mazingira salama bila kumharasi mwanamke, na maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa nini tunamtetea sana mwanamke? Mwanamke akitulia, watoto watatulia na familia itatulia. Kuna msemo unaosema kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha familia nzima kwa ujumla. Heshima wanawake wenzangu, popote pale mliko, tujitokeze kwa wingi, tuendelee kujiunga. Njoo na kiingilio chako, hatuna kiingilio kikubwa, tuna kiingilio kidogo tu. Njoo tukutanike pamoja, uombe mkopo wako. Kuna bodi ya mkopo na kuna bodi ya usimamizi, itakufuatilia taratibu, itakuelimisha, utatumia mkopo wako vizuri, utapata na faida, utaleta rejesho na maisha yatabadilika. Na kutakia kila laheri. Njoo mwanamke, tupambane, utoke kimaisha.
Kwa majina ninaitwa Mary Barnabas Bwire Mabaya, Mimi ni mjasiriamali lakini pia ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Dodoma. Ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Gotrima Investment and Consultant. Niko hapa nimegombea nafasi ya kamati ya usimamizi. Na niseme ninamshukuru Mungu kwamba kiasi fulani tumefikia maono yetu. Tulizindua SACCOS hii tarehe 27 Machi mwaka huu kwenye ukumbi huu, na Mungu amejalia tumepata wanachama wengi, tumevuka lengo kwamba kupata wanachama 622 ndani ya miezi 9 sio jambo rahisi sana, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefikia malengo. Kimsingi kwenye Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kuna points za kuna malengo mbalimbali. Kuna lengo mahususi ni kuwawezesha wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara wafikie malengo yao. Kwa hiyo kwenye yale malengo mahususi jinsi gani sisi tutasaidia wanawake. Kwa hiyo kimoja wapo ni hicho cha kuanzisha SACCOS, kwa sababu wanawake wengi tumeona wamepita changamoto nyingi za hii mikopo ambayo inaitwa kausha damu, na wanawake wengi wamelalamikia changamoto nyingi za maisha wanazopita katika kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo pia ili wajasiriamali wadogo wafanikiwe, na sisi tunazidi kuwaombea Mungu aweze kujiunga kwa wingi, hatimaye SACCOS yetu iweze kuwa juu zaidi.